Hi guys, karibu na leo katika Urembo na Princess Zey tumekuletea style maarufu kama Rihanna style. Style hii utaibana kwa kutumia weaving tu, lakini nywele zitaonekana exactly kama za kwako asilia. Tunaanza kwa kupaka nywele zetu mafuta. Unapaka mafuta vizuri pale, unazichana nywele zako. Ukishazichana, style yenyewe sasa unaanza kwa kuikata hapa mbele. Inaitwa Rihanna kwa sababu huwa inafunika jicho. Kwa hiyo unaikata hapa mbele. Kukata hakikisha unatumia chanuo la mbao kwa sababu lenyewe linaleta, yani linapasua njia vizuri, njia inaonekana. Kwa hiyo unakata vizuri, afu kuchana wewe unatumia sana chanuo la plastiki. Huwa mara nyingi halikati nywele. Unachana pale vizuri. Hako ka style unako kakata, hakikisha umekapasua, yani njia inaonekana, manake ndio lengo halisi la hii style ya Rihanna. Kwa hiyo kama unavyoona hapo ameshapasua vizuri mrembo wetu. Anamaliza anachana za nyuma. Za nyuma hizi nywele utazichana tu na kuzibana vizuri kabisa, hazina haraka, yani usiwe na haraka katika hii style. Hakikisha unazibana vizuri kabisa, unazichana pale. Ukiwa unachana wewe unazileta kwa mbele zaidi, yani unachana kwa usibanie katikati, unazichana unazileta kwa mbele, yani kama unavuka kichogo unakuja kwa mbele mbele hapa kama unavyomuona hapo, yani anazikusanya ili zisogee mbele kabisa. Kwa hiyo akimaliza anazibana pale vizuri kabisa, na unavyoona hapo hajabania nyuma, tunabania mbele kwa sababu itatakiwa ionekane, yani hii style ukibania nyuma haitakuwa nzuri. Akishabana anasuka kamkia kake pale vizuri, na hii ya mbele ili isimsumbue anaifunga. Tukishamaliza hapo tunaandaa weaving letu. Kwenye ile weaving letu unakata kadogo, maanake likiwa refu itakusumbua. Kwa hiyo unakata kadogo, alafu unaenda kukaunganisha katika nywele zako. Hii zingatia sana katika kuunganisha pale, unakuwa yani unaizungusha, yani kama unafunga kamzigo fulani, yani unaizungusha kwenye nywele kwa kukaza. Hakikisha usiachie achie, yani nywele katikisika, na ndio maana nimekuambia kata ka weaving kadogo. Ukishaunganisha pale, unaona kama hapo mrembo wetu anaunganisha yani kwa kukaza sana. Alafu unachukua uzi na sindano, hakikisha una uzi na sindano. Uzi tu ule wa kawaida wa kushonea nguo za kawaida. Ukishachukua usishone uzi mkubwa ule wa kusukia kwa sababu itakuwa inaonekana. Kwa hiyo shonea uzi wa kawaida. Ukimaliza unashona, na lengo la kushona ni kukufanya nywele isichezecheze, yani ishike. Unaweza ukalala ukaamka hata wiki nzima ukadumu na hii nywele. Ndio maana tunashona. Na cha kuzingatia wakati unashona, ukiwa unashona nywele zako hizi usikaze sana, yani ukiwa unapitisha sindano usivute sana ikaikaza nywele, kichwa kitauma, kwa sababu tumemaanisha hii nywele kukaa kwa muda mrefu. Kama unavyoona amemaliza kiweaving cha kwanza kidogodogo, anachukua cha pili tena alichokikata kidogo, anafanya kama alivyofanya mwanzoni, yani unaizungushia tena pale pale ulipozungusha mwanzoni. La muhimu la kuzingatia tena jamani, wapendwa wangu, warembo wangu, ukiwa na weaving lako likiwa refu sana litakusumbua. Kwa hiyo huo unakadiria ka weaving kafupi tu, hata ukiweka vitatu kama mimi hapo nimetumia vi weaving vitatu. Yaani hata ukiweka vitatu inakuwa inakaa tu vizuri. Kwa hiyo wewe usiweke weaving refu, yani kwenye kuzungusha itakusumbua. Kwa hiyo unamuona mrembo wetu yani amebebanisha, lakini hamna atakayejua, na hiyo inaonekana kama umebana mkia wako. Ndio maana tunaibania chini kabisa. Unamaliza unashona, alafu uzi unaoshonea huo umetunga uzi mrefu ili usio unaukatakata. Kwa hiyo hapo anavyoshona unashona tu kwa kuangalia pande ambayo imelegea legea. Sio lazima ushone eti kila kanjia, unaweza ukashona sindano ya upande wa kulia ikaenda kushoto, ukavuta ukaizungusha tu, ukashona nyuma ukaleta mbele. Akimaliza anaweka na kakibanio kake pale kuongeza nakshi nzuri kabisa, kakibanio kenye urembo. Anachana nywele zake mrembo wetu kabisa pale kama unavyoona, yani anaonekana tu hizi ni nywele zake kabisa zimeanza yani kuwa pale tunapotaka.
Akimaliza, kwa kuwa kwenye kubana pale itakuwa ulivyokuwa unashona ilikuwa inanyofoka nyofoka nywele, kwa hiyo tunailaza kwa jeli vizuri kabisa. Unaiona nywele, yani mtu akikuona kwa mbali anasema wow, nywele ya yule dada ndefu. Tunakuja sasa kwenye hili ana style yenyewe. Hakikisha unakata pale mbele, yani pale mbele kata nywele kidogo, iache upande mwingine. Alafu yani unaikata nywele kidogo kabisa, unaiacha, itakuja hii kazi yake kuonekana baadaye. Unaikata, unaihifadhi, yani isiunganikane na zile nywele za nyuma, unaifunga tu pembeni tu hapo kidogo, na hii iliyobakia sasa kubwa kubwa hii unaikata tena mara nyingine. Ukiikata tena mara nyingine, yani kwa huku mbele iwe inaachia. Lengo la kufanya hivi ni tunatafuta ule uasilia, yani mtu akikuona ionekane nywele ni ya kwako kabisa, asilia, mtu yani ashangae, achanganyikiwe. Unaiona hii? Hii ndio tutakuja kudili nayo, hii ya katikati. Unatakiwa ubakize nywele ya katikati. Zingatia hilo, nywele ya katikati ndio inatakiwa iwe imebaki. Kwa hiyo hapa kwenye kukata kwako utakata mbele, utaacha na nyuma utaacha. Alafu ya katikati ndio utaanza kushughulika nayo. Kama unavyoona hiyo ya nyuma ameshaiacha, ameshaibana na kachupio. Sasa hii ya kati ndio tunaenda kuisuka. Kwa kuwa ile ya nyuma itakuwa inasumbua, ile ya nyuma ile iliyoikata au ya mbele, unaweza ukabana kwa kichupio, lakini kikikusumbua pia unaweza ukaomba hata msaada jirani yako, au rafiki yako, lakini unasuka tu vizuri hapo. Kama mimi hapo mwanzoni ilikuwa inisumbui kabisa, nikaa nasuka, lakini ikawa inanichanganya changanya hapo, yani sielewi, inasumbua style, inataka isije vizuri. Nikamwomba mtu akanishikia, unaona, nikasuka vizuri kabisa. Ukishikiwa inakuwa rahisi sana. Nikamwambia asante, kazi imeisha. Nikakasuka kanjia kale, nikamaliza kabisa. Na ukiwa unasuka hakikisha kaka njia umekasuka ni mbenjuo, usisuke njia mbili, itakusumbua pia katika kusuka, itakuwa inachanganya sana. Ukishamaliza hapo, chukua weaving lako lingine, lichane vizuri kabisa. Ukishachukua weaving lako lingine, unachana pale, unaenda yani ukishalichukua pale umeshalichana, unaenda kulilinganisha hapa kwenye nywele yako. Yani pale kwenye ile nywele ulioisuka, ndo lengo la kulinganisha ili tupate baadaye hii nywele inaishia wapi. Unaona unalinganisha vizuri pale kabisa mrembo wetu. Ukishalinganisha unakata. Na kwenye weaving, waga weaving inakuaga mara mbili, imejikunja mara mbili. Unaweza kaongeza tu kamstari katatu tu, ila isijae sana na isiwe ndogo sana. Kama ya unavyoona hapo, yani sio kubwa sana wala sio ndogo sana. Kwa ajili yaka ni kanywele ka mbele, akatakiwi kujaa sana na akatakiwi kupungua sana. Kwa hiyo akishamaliza hapo mrembo wetu anaanza kushonea. Unashonea kama unavyoshonea ma weaving ya kawaida. Na hapa ukiwa unashonea kanywele ka mbele, usitumie uzi mnene tafadhali. Usitumie ule uzi wa kusukia, tumia uzi wa kushonea kwa sababu hautaleta manundunundu. Yani lengo ni nywele ionekane kama ya kwako. Ukishamaliza ameshashona pale vizuri, anakata kaliko zidi pale. Unaona? Amekata vizuri kabisa kaliko zidi, anaanza kuchana. Unachana kwa kuwa nywele zitakuwa zimekaa tofauti na weaving, unazilambisha na jeli, yani unaziunganisha na jeli. Ukipaka jeli nywele zinakolea tu, zinakuwa zimeendana sawa. Unaona mrembo wetu yani anapaka jeli. Ni rahisi sana warembo, msichoke. Yani usio unachoka kujipendezesha. Unaonekana kitofauti kila siku. Hapa mtu hawezi akajua kama nywele zako ni fupi za mwezi mmoja. Anajua yani nywele zina miaka hata mingapi. Kumbe umeunganishia ka weaving. Unaona kale kanjia tuko kakata, unaona maana yake hapa. Yani mtu anaona nyuma nywele ndefu, mbele nywele ndefu. Akimaliza anaweka nakshi nakshi pale mrembo wetu kabisa. Hizo nakshi nakshi tumeshasema zinaongezaga urembo. Angalia kwenye video zilizopita jinsi ya kuweka nakshi nakshi hizi. Usiache kufuatilia kila siku video zetu, ni mwendelezo wa kila video. Kwa hiyo akimaliza pale mrembo wetu, kwa kweli ni RIHANNA style ya kuziba jicho moja. Tunaangalia namna gani isitusumbue.
Rihanna huwa anaachia sana sana, lakini kutokana na sisi mishe za hapa na pale, kwa hiyo tunaamua tukakunjia hapo, lakini tusipoteze lengo la Rihanna. Kwa hiyo kajicho tunaacha tumekaziba, yani unamwangalia mtu hajui kama hata umemkata kajicho, yani unakuwa unaangalia kidesign fulani, kumbe kajicho kamezibwa. Kwa hiyo unakabana tu kwa pembeni pale, alafu unachana tu vizuri nywele yako kabisa, yani mrembo amependeza, mtu akimuona kwa mbali. Yani hii inachofanya unachanganyikiwa ni huo mstari uliokatwa hapo mbele. Yani mtu akikuona kwa mbali hawezi akajua kabisa umeunganisha chochote, anakuwa haelewi. Mrembo wetu ameshapendeza kabisa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Cheki Rihanna style jamani, style ya Christmas. Cheki nyuma ilivyokaa vizuri kabisa na mbele unakuwa yani hapa yani da unaenda sehemu yoyote. Yani unaenda kwenye kitchen party, unaweza ukasema wewe ndio bibi harusi, unaenda ni sehemu yoyote, unaweza ukaenda tu kwenye kikao cha marafiki, unaweza ukatoka tu Jumapili mwenyewe mtu akaona unacheki Rihanna style. Ndio tumemaliza kinamna hiyo.